Our citizens are suffering at the moment. The scarcity of water in these four counties is so bad that people don't even know where to get water to cook the little food they have. We are demanding that we get immediate repairs of the Baricho waterworks, where two pumps have not been working for the last 10 months. We demand the immediate intervention at the Tiwi pumping station, where the pumps have been off, have been for 2 years. And we have raised this before with Coast Water, and had always promised us that it will be repaired, but it's still the same. Now, because of the drought we have, the problem has become worse and our people are suffering.
Mzima mzima.
Mzima has same issues. Leakages and breakages are not repaired on time. So we demand and we want to tell the president and the minister, the president himself to intervene. We have talked to the Minister of Water, nothing is forthcoming. So we demand the immediate disbandment of the Coast Water Board, the replacement of the management at Coast Water Board, because we have a team there who are just neglecting the pleas we are making as governors of this region every day.
Muhimu kwa muda mrefu tumekuwa tukichukua ule moto na ari za wananchi, lakini ni muhimu watu waweze kufahamu vile yalivyo. Shirika ambalo kwamba linatuletea maji sisi kaunti nne ya Taita, Kwale, Mombasa na Kilifi ni Coast Water. Nda kutoa mfano wa kwanza, ikiwa tunaanza Mzima, ambapo kwamba ndipo chanzo cha maji yanapotoka yenyewe sehemu ya Taita, mabomba ya maji yote yale mapipe yameoza na yameharibika. Tunalipa na hakuna kile ambacho kwamba tunakiona kitengezwa. Sasa hivi Taita yenyewe haina maji na baadhi ya sehemu nyingine hata kufika huku kwetu Mombasa pia inakuwa ni shida. Ukienda sehemu ya Tiwi ambapo kwamba kuna borehole mbili zinafaa kuwa ni za Mombasa hususan peke yake, borehole mbili zote hazifanyi kazi muda wa mwaka na hakuna lolote ambalo kwamba tunaliona. Kwale wanategemea borehole zao wenyewe ambazo kwamba wamezifanya wao wenyewe. Ukija sasa upande huu mwingine wa Baricho, katika pump tano, mbili hazijafanya, mbili peke yake ndio zinafanya, tatu hazijafanya kazi kwa muda wa miezi takriban 10. Kila pipe ambazo kwamba zinafaa kuleta huku maji, maji hayaingii. Tunalipa madeni tangu sisi tumerithi haya madeni kama serikali za kaunti, tangu tuko sisi ni watoto, tangu maji yalitumika na mababu zetu na mababu zetu. Sehemu nyingine watu wengine madeni yanasamehewa, sisi tuna demand kwa sababu kila mwezi nalipa deni la mababu. Mimi, Mng'aro, Mwadime, Fatma Chani, sote tunatafuta pesa kuweza kulipa madeni ambayo kwamba ni ya karne. Licha ya kulipa madeni ya karne, licha ya kujaribu, hata Mombasa tulitoa pesa ili waweze kurekebisha mapaipu, hamna lolote ambalo kwamba tumeliona. Kwa hivyo msimamo wetu, na tutakuwa tunaandika rasmi kwa rais wa Kenya, msimamo wetu kama magavana wote ni kwa mazungumzo yamekuwa sasa yamefika kilele, na tunasema ya kwa hii management ambayo kwamba iko pale na hii board ya Coast Water, kila mmoja tu aangaliliwe kazi nyingine afanye, lakini maji si mambo ambayo kwamba wanaweza kuyafanya.